To the next one, tuko na Whozu Chibaba.
Ndio.
Unajua ukimsikia Chibaba lazima kuna Chimama pembeni.
Yes.
Ukimsikia Chimama lazima kuna Chibaba pembeni, si ndio?
Na zimeondoka Chimama Chibaba.
Ndio.
Na siku hizi unajua Wema amebadilika sana, tofauti labda na kipindi cha zamani ambacho tulikuwa tumemzoea Wema Sepetu kumuona kwenye events mbalimbali. Yaani ukiona kuna tukio basi unajua kabisa hey, madam leo sio anatokea vipi. Si unanielewa? Lakini kwa sasa hivi sio kwamba tulikuwa tunamtegemea events, si unanielewa? Yuko busy na mishe zake, yuko busy na kazi zake, yuko busy na
Yeah.
Yeah.
shughuli zake. Ameshaachana sana na hizi mambo za kwenda kwenye ma event na vitu kama hivyo. So tumezungumza na Whozu ambaye ni Chibaba. Kwa upande wake ameweza kuzungumza kwa sababu ni mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Anazungumza kuhusiana na hili suala la Wema Sepetu sasa hivi kuwa kimya sana kwenye masuala ya events. So kama ambavyo ilikuwa zamani, ukimwona Wema unamwona yule pale kapiga gauni fulani vile milioni 5, milioni 10.
Ndio.
By that time ukiambia milioni 5 lazima kwanza ushtuke uone kweli.
Ndio. Anawavuruga kwanza kidogo.
Si unanielewa eh? So Whozu ameelezea kwa upana kabisa na ametupa siri ya mafanikio ya Wema na pengine labda mahusiano yake yeye pamoja na Wema ni kitu ambacho kimebadilisha kwa namna moja ama nyingine mpaka kuwa Wema huyu hapa ambaye tunamuona sasa hivi sio mtu wa mashughuli sana, kwa mtu wa indoor sana, mtu wa kufanya vitu vyake sana na sio mtu wa kuhudhuria sana ma event.
Na hata mtandaoni alipuki.
So kwa zamani.